Karibu sana kwenye chaneli hii ya Real Media, na sasa tuko katika harakati za usajili, na hapa tutakwenda kuiangazia Dar es Salaam Young Africa au klabu ya wananchi, ambapo dirisha la usajili limefungwa rasmi kunako ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, na sasa dirisha hilo limefungwa. Dirisha hili huwa linafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 na kutamatika tarehe 15 mwezi wa kwanza, na sasa tayari dirisha hili limekwisha fungwa. Dar es Salaam Afrika ameweza kutangaza kusajili mchezaji mpya ambaye pia tutakwenda kumuona mchezaji huyu profile yake kule alikotokea, lakini pia nafasi anayocheza tutakwenda kuiona kwa mchezaji huyu ambaye amesajiliwa na Dar es Salaam Afrika. Lakini pia tutakwenda kuona pia na ufundi wake anapokuwa uwanjani mchezaji huyu. Baki nami, usisahau kushare na kulike, lakini pia unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele, uweke notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokupatia basi moja kwa moja wewe utakwenda kupata ujumbe kuwa tumeweka taarifa mpya. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja twende tukaangazie taarifa hii kuhusiana na mchezaji ambaye amesajiliwa na Dar es Salaam Afrika. Mchezaji huyu wao wenyewe Dar es Salaam Afrika wameandika kabisa kwenye Instagram yao, unaweza ukapita huko ukaona: karibu Jangwani Jonathan Ikangalombo, mashine ya kugusa na kufika kwao jumla jumla. Haya ni maneno ya wana Jangwani, wameandika kabisa wenyewe hapa kwamba karibu Jangwani Jonathan Ikangalombo, mashine ya kugusa na kufika kwao jumla jumla. Sasa tukaone mashine hii ni ya kufika jumla jumla, swala ambalo kila mtu anajiuliza kuweza kujua kweli Dar es Salaam Afrika mchezaji huyu alomsajili na kugusa na kufika kwao. Tunakwenda kuona kwanza jina lake kamili mchezaji huyu, tunakwenda kuona jina lake kamili, lakini pia nafasi anayocheza, lakini pia na klabu alikotokea. Bila shaka inawezekana haufahamu mchezaji huyu ametokea klabu gani. Sasa sisi tunakwenda kukuambia klabu ambayo anatokea. Kwanza kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe channel ya hii ya Real Media popote pale ulipo. Lakini ukisha subscribe basi utabonyeza alama kengele. Sasa moja kwa moja mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Uraia anatoka nchini Kongo. Tarehe ya kuzaliwa amezaliwa Aprili 5, 2002, jumla miaka 22 alionayo. Urefu wake ni mita za mraba 180, lakini uraia wake ni nchini Kongo. Nafasi anayocheza anacheza kama ataka right winger na left winger. Lakini pia kampuni inayo manage kwa maana kwamba agent inaitwa Relatives. Klabu aliyotoka kwa sasa, watu wengi walikuwa wanataka kufahamu, pengine walikuwa hawajui, ametokea klabu ya AS Vita Club Kinshasa. Alijiunga na AS Vita Club mwaka 2023 mwezi wa 11 tarehe 4, iko ndiko alikoweza kujiunga mchezaji huyu. Sasa AS Vita ni moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika, vimefanya mambo mengi. Nafikiri kama mpenzi wa mpira huwezi kukosa kuifahamu klabu ya AS Vita hapa nchini, lakini pia Afrika kwa ujumla. AS Vita ni moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri sana ukirudi 2010, 11, ukirudi 2009, 2006, 2007, ni moja kati ya vilabu vilikuwa vinafanya vizuri sana hapa Afrika, hasa katika soka la Afrika, kunako klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndiko alikotokea mchezaji huyu. Lakini pia klabu ya AS Vita imetoa wachezaji wengi sana wametoka huko katika klabu ya AS Vita. Tukianza kuorodhesha hapa hatuwezi kumaliza idadi yake kwa sababu wachezaji wengi sana wametoka katika klabu ya AS Vita. Na pale nchini Kongo ukizungumzia vilabu vikubwa huwezi kukosa kuitaja klabu ya AS Vita pamoja na TP Englebert Mazembe. Sasa tukiachana na hilo, kwa mchezaji huyu ameweza kutokea hapo. Sasa tunakwenda kuangalia nafasi ambazo anacheza. Nafasi yake kubwa kabisa yeye ni winga wa kulia. Yaani Jonathan yeye ni winga kulia pase. Lakini kama unavyojua wachezaji wengi kwa sasa kutokana na uhaba wa wachezaji, lakini pia mchezaji ili kuweza kujihakikishia namba analazimika kuwa multipurpose, kwa maana kwamba anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Lakini the first choice ya mchezaji huyu na best position yake yeye ni winga wa kulia. Lakini Anaweza akacheza winga ya kushoto, lakini pia anaweza akacheza kama center forward. Unaweza kuona hapa Dar es Salaam Afrika wameweza kulamba dume. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji huyu ana nafasi tatu anaweza akacheza. Kwa hiyo anaweza akatokea pembeni kushoto, anaweza akatokea pembeni kulia. Unaona, lakini pia anaweza akacheza kama striker katikati. Kwa hiyo ana faida kubwa sana kwa klabu ya Dar es Salaam Afrika. Tumeona Dar es Salaam Afrika safu yake ya ushambuliaji haijawa nzuri sana kwa namna ambavyo imecheza katika michezo. Magoli yanafungwa na viungo kama tumeona Aziz Ki, kina Mudathiri na mabeki, kina Max Nzengeli, ma midfielder wanaweza kufunga magoli, lakini hatujaweza kuona typically right winger au left winger au center forward ambaye akifunga magoli consecutive, kwa mfano labda magoli 15, magoli 20, unaweza kusema hivyo, magoli 16. Hatujaweza kuona kwa namna ambavyo tunavyoiona Dar es Salaam Afrika, lakini Dar es Salaam Afrika inafunga magoli mengi. Yes, tunakubali kwa idadi kubwa ya magoli, lakini magoli hayo yanayofunga, anayefunga sasa ndio kama nilivyokuambia ni viungo, mabeki, unaona. Lakini kuna nafasi za mbele kule bado tunaona idadi sio kubwa sana, japo hapo kina Pacome ambao wanaweza wakafunga magoli, lakini bado idadi sio kubwa sana. Kwa hiyo hii ni chaguo sahihi kwa kocha Ramovic ambaye yeye ameamua kumleta mchezaji huyu kwa maana kwamba msaidie katika safu yake ya ushambuliaji. Nini maana ya hii? Ni kwamba sasa Dar es Salaam Afrika inakwenda kutengeneza idadi kubwa ya washambuliaji mbele, ambapo inapokuwa inashambulia inahakikisha kwamba inaweza kupata magoli mengi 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 zaidi. Tumeona katika michezo ya klabu bingwa kuna michezo kadhaa Dar es Salaam Afrika imecheza bila kupata goli. Imecheza mchezo wa kwanza na Al Hilal Omdurman imeweza kufunga mabao mawili, haijapata goli. Mchezo wa pili ikacheza dhidi ya MC Alger imeweza kufungwa pia, haijaweza kupata goli. Goli limekuja kupatikana mchezo wa tatu ambao umecheza TP Mazembe ambapo pia amepata goli moja. Unaweza kuona ambaye ikawa draw 1-1. Mchezo wa pili pia akacheza na TP Englebert Mazembe wakaweza kupata magoli matatu. Kwa hiyo unaweza kuwa katika magoli matatu haya ameweza kufungwa na Mzize magoli mawili, lakini bado kiungo pia alihusika na kufunga goli moja. Kwa hiyo kocha sasa hapa anataka kutengeneza safu yake ya ushambuliaji iwe imara zaidi na yenye kutengeneza mabao mengi zaidi. Kwa hiyo hii wamelamba dume kwa Dar es Salaam Afrika kwa nafasi ambayo wamesajili. Sasa hapa it's possible kuna baadhi ya wachezaji lazima ataondoka kama unavyojua, sheria zinataka wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri Dar es Salaam Afrika watakuwa na chaguo la kumbakisha baadhi ya wachezaji, lakini pia watalazimika sasa baadhi ya wachezaji kuweza kuondoka klabuni hapo. Mchezaji huyo labda wao ndo watajua kutokana na kocha ambavyo mwenyewe ataona mchezaji gani ambaye hamhitaji kwa namna ambavyo anavyoona. Lakini mimi kama mchambuzi, possible is possible kabisa, it's possible kabisa, kuna baadhi ya wachezaji pale wanaweza wakatoka au anaweza akatoka kwa sababu nafasi iliongezeka ni moja. Kwa hiyo pale anaweza akaondoka Baleke akaingia mchezaji huyu, lakini pia sioni nafasi ya Msonda kuondoka, japo is possible ikiwa kocha atapendelea zaidi Msonda aondoke na wengine huyu mchezaji Jonathan aweze kuingia. Lakini kwa sasa mchezaji ambaye hana faida ya moja kwa moja na timu ni Baleke ambaye yeye hajacheza mchezo hata mmoja kombe la klabu bingwa, lakini pia kwenye ligi tumeona pia mmoja hajacheza michezo mingi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana akaondoka Baleke. Lakini kwa upande wa Musonda anaweza siwe muhimu sana katika klabu Dar es Salaam Afrika, lakini bado katika mechi za kimataifa kocha amekuwa akimtumia, kwani mchezaji huyu amekuwa na faida kubwa hasa katika mikimbio yake. Anapokimbia anaitengenezea timu nafasi ya kuweza kupata magoli. Anaweza sifunge yeye, anaweza sitoe pasi ya goli yeye, lakini mikimbio yake sasa inasaidia kutengeneza nafasi na timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi Msonda yeye huwa anaingia katika mechi za kimataifa na katika mechi ngumu na anaonekana anafanya vizuri. Yes, unaweza ukahesabu namba kwamba labda magoli mangapi, michezo mingapi. Unajua mchezaji sio lazima aingie uwanjani afunge tu. Tumeona pia kuna wachezaji walikuwa wanacheza kama kombe la dunia, tuliona Ufaransa ambapo wameenda kuchukua kombe la dunia walicheza na Croatia, lakini top striker yao kwa kila mechi waliocheza walikuwa wanamtumia Olivier Giroud. Lakini katika mashindano yale Olivier Giroud alikuwa na magoli mangapi? Unaweza ukajiuliza how many goals Olivier Giroud scored? Unaweza ukaona kabisa kwamba kuna magoli machache sana, hata matatu hawezi kufika katika tournament yote. Lakini mwalimu Didier Deschamps alikuwa anapendelea kumtumia Olivier Giroud katika mchezo. Why? Kwa sababu namna ambavyo ana mikimbio, hiyo mikimbio yake inasaidia kutengeneza timu kushape na kuweza kupata kutengeneza nafasi na mtu mwingine kuweza kufunga. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkafocus na Giroud na mtu mwingine, lakini timu itashape na kuweza kupata matokeo.
Kwa hiyo ndo kama unaweza kuona hapo kwa Kennedy Musonda, unaweza usione umuhimu wake, lakini kwa namna ambavyo wanacheza, kwa sababu mara nyingi kocha haangalii mchezaji mmoja, kocha anaangalia timu kwa ujumla. Kwa namna anavyokuwa inacheza, Kennedy Musonda amekuwa na faida sana kwa klabu ya Dar es Salaam Afrika. Sasa mchezaji huyu amefika, anatokea AS Vita. Tunakwenda kuona katika rekodi zake za kombe la shirikisho, kama alicheza au kama hajacheza, kafunga magoli mangapi, lakini pia na kombe la klabu bingwa. Sasa tukitoka hapo tunakuja kwenye transfer history. Mchezaji huyu tumeona tu AS Vita akajiunga 2023, lakini alitokea wapi? Mchezaji huyu alitokea klabu inaitwa DC Motema Pembe. DC Motema Pembe ni moja kati ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi za Congo DRC. Kwa hiyo huyu ametokea katika klabu hiyo kabla kujiunga na AS Vita. Kwa hiyo ni mchezaji wa kule kule, alikuwa anachezea DC Motema Pembe na kuja kujiunga na AS Vita. AS Vita alijiunga mwaka 2023 Novemba, yani mwezi wa 11 tarehe 4. Kwa hiyo kabla ya hapo alikuwa anachezea klabu ya DC Motema Pembe. Kwa ni mchezaji ambaye ametokea huko. Kwa hiyo hiyo ndio profile yake kwa kifupi, kwa namna ambavyo mchezaji huyu alikotokea. Sasa tunakwenda kutizama pia kitu kingine kwenye ushiriki wake. Tutakwenda kuangalia ushiriki wake katika kombe la shirikisho. Kama unavyojua, AS Vita imekuwa ikishiriki kombe la shirikisho, lakini pia na klabu bingwa. Sasa katika kombe la shirikisho mchezaji huyu hakuweza kucheza sana, hakuweza kupata nafasi. Ameweza kucheza michezo miwili katika kombe la shirikisho, na michezo hiyo miwili aliyocheza ni jumla ya dakika 180 ambazo amezicheza. Ndio mchezaji huyu ambaye ameweza kucheza. Kwa hiyo amecheza michezo miwili tu katika kombe la shirikisho. Amecheza michezo miwili. Mchezaji huyu ameweza kucheza michezo 10 katika kombe la shirikisho akifunga bao moja. Amefunga bao moja lakini pia akitoa assist 3. Hii ni rekodi zake yeye kwa career yake nzima. Kwa hiyo amecheza michezo 10 akifunga goli moja na akitoa pasi 3 kunako kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukitoka hapo DC Motema Pembe, ukija na AS Vita, hiyo ndio michezo yake ambayo ameweza kucheza. Kwa sasa hatuna cha ziada. Enjoy profile ya mchezaji huyu. Utaweza kutuambia hapo, je, Dar es Salaam Afrika amelamba dume kwa kusajili mchezaji huyu? Lakini tutaambia namna ambavyo tumechambua mchezaji huyu Jonathan Kapela. Mimi napenda kumuita Jonathan Kapela. Kwa hiyo tusubiri kuona kocha Ramovic atamtumia namna gani mchezaji huyu. Faida zake tatu ni kwamba yeye anaweza akacheza kama left wing, anaweza akacheza pia center forward, anaweza akacheza pia right wing. Bye bye,